Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Mungu anataka wewe ubarikiwe mjini. Nabii Musa anasema utabarikiwa mjini na wapi? Kumbe unajua utabarikiwa mjini na wapi? Mashambani. Alafu utabarikiwa uzao wa tumbo nini lako. Alafu anakuja ng'ombe, punda, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kila utakachoweka nini? Mikono. Haya, nikueleze wewe baraka za mjini Dar es Salaam zipi ulizo nazo? Kwa sababu Dar es Salaam unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, uwe na mshiko. Na nyumbani vile vile unakuwa na shamba. Alafu ndio unaoa. Sasa wewe umeanza kuoa, kazi una, ndio mwila unapoingia mahala pale. Usije ukafanya Mungu aelewe hiyo. Na usitamani kuijaza dunia. Hii dunia uijaze peke yako. Watoto unapowazaa lazima wawe na utaratibu. Ujue watakula nini, watavaa nini na watakwenda wapi. Mwalimu wangu mimi aliniambia, Maboya, mtoto kuanzia darasa la akiwa tumboni mwa mama yake mpaka kuja chuo kikuu amalize digrii ya kwanza, gharama yake ni milioni 120. Haya, kwa wewe kuuza vitunguu saumu utapionea wapi? Mwanaume mzima unauza nini? Nini? Uduvi. Hauwezi ukaenda mahala pale. Na hiyo ndio sababu imeleta umaskini mkubwa katika taifa hili. Kwanza anasema utabarikiwa mjini, you need to work very hard in the city. Alafu unabarikiwa mashambani. Huyu mwanaume kayafanya hayo. Alafu anasema utabarikiwa uzao, yani mtoto anazaliwa wakati we mjini unapeta, sema amina. Utakuta hakuna usumbufu, hakuna usumbufu, umeelewa, kwa sababu umebarikiwa mjini na mashambani. Alafu aishi hapo tu, atakubariki watoto. Anasema utabariki ng'ombe wako, mbuzi wako, kondoo zako na chombo chako cha unga, vyote atavibariki. Sasa Mungu huwa hambariki mtu kwa sababu ni muombaji sana au anaombewa sana. No, huwa analiangalia neno lake ili atimize. Sasa anakuangalia wewe sasa. Anakuambia jioni njoo, haleluya. Uko Dar es Salaam ndio. Unafanya kazi gani? Kazi yenye ti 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 ti, hela ya kujikimu 200,000 kwa mwezi. Huo ndio uliobarikiwa hapo. Wewe unaingiza 200,000 kwa mwezi katika shughuli zako, lakini kuna watu wanaingiza milioni 5 kwa masaa. Nataka nikupe hasira kwenye kinywa chako ili uamue kurudi kijijini leo. Sema amina. Sasa yeye huwa anaangalia unaingiza shilingi ngapi. Kwa sababu kama unaingiza 200,000 kwa mwezi, ina maana kwa mwaka ni milioni 2 na laki ngapi? Na laki 4. Mimi nakwambia wewe utatembea na kanda mbili hapa mjini. Labda kama uamue kuwa mgumba usizae. Kwa sababu watoto wanahitaji kwenda shule na kila kitu. Sasa anaangalia mjini, anaangalia kazi unayofanya hauna. Baraka imefanya nini? Imepotea. Anakuja kuangalia kwenye shamba, shamba unalo, shamba huna. Baraka zimefanya nini? Imepotea. Na wengi hatuna nyumba hapa mjini wala mashamba. Anakuja kwenye uzao, uzao umefanikiwa, una watoto 6, sema amina. Yaani pale una watoto 6 umebarikiwa. Alafu anakuja kwenye mbuzi, mbuzi huna, baraka imefanya nini? Imepotea. Ng'ombe huna, baraka imefanya nini? Imepotea. Kuku huna, baraka imefanya nini? Imepotea. Wewe ulicho nacho ni paka, na huyo paka hajaainishwa kwenye baraka. Kwa nini usiitwe mchawi? Ndio maana unakuta kesi za uchawi ni nyingi. Paka hajaainishwa kwenye baraka. Hivi mnanisikia ninachosema ni nini hapo? Paka hajaainishwa. Wenzako wanafuga kuku wa mayai, wanafuga ng'ombe wa maziwa, wewe umefuga paka mpaka umewapa majina ya binadamu, yatakushinda. Sema amina. Ndio maana kesi za uchawi ziko nyingi. Mungu analiangalia neno lake. Nenda kajaribu kufuga kuku wawili uone baada ya wiki watoto kweza wangapi. Huyu amelala hapa ni mjasiriamali. Aliyelala hapa ni mjasi nini? Mjasiriamali. Huyu sio mtu ambaye alikuwa anasema anategemea sadaka tu. Ukitegemea sadaka peke yake utaibia waumini. Maana utaambia Yesu amesema mnipe 200,000 mbili hapa. Wakati unajua kabisa waumini wenyewe wanatembea na kanda mbili. Unavaa hivyo vitu vya kuangalia. Kazi ya mchungaji, sema amina. Kazi ya nani? Ya mchungaji. Yeyote nenda kaangalia mfugaji, ni wakiona kondoo wamenenepa. Akiona kondoo wamenini wamenona, sema amina. Na ndio maana hata ukaja hapa kanisa la PCC la Jonathan, waangalie kondoo wote wameshiba. Unakuta kila mmoja na magari yao, huyu ana masters, huyu ana PhD, huyu ametulia. Yaani hata kukoa kwao wanatembea kwa kueleweka. Unaona? Lakini sasa unakuta wengine wanapita kwenye hali ngumu mpaka wanaomba Yesu arudi. Arudi kufanya nini? Arudi kufanya nini? We kama unaona maisha hapa duniani ni magumu, jiombee mwenyewe uondoke.
Lakini sio useme mwisho wa dunia uje hapa. Kwa maana kuna watu hawajatumia pesa zao. Hawajatumia pesa. Usilete maombi ya maudhi namna hiyo. Sema amina. Acha Mungu mwenyewe aje alichukue kanisa lake. Mtume Paulo mwenyewe alisema hatutawatangulia waliolala nini? Mauti. Naye akaondoka. Usipeleke maombi ya kibinafsi. Sema amina. Yeah. Wewe unasema duniani kuna ziki. Ziki ipi? Huoni watu wanajenga? Nasema huoni watu wanafanya nini? Wanajenga. Mzee Kikwete amekweko hapa. Kila mmoja anasema akili ni nini? Ni nywele. Watu wamejenga magorofa, wamejenga kila kitu, lakini kimya. Mpaka Kikwete ameamua kufanya nini? Kuondoka, akastaafu, ametulia, anawaangalia tu. Yeye anawaangalia tu. Kwa sababu kama nafasi aliwapa, lakini hujajenga, hujafanya kitu chochote cha maana, we ni ugomvi tu, alafu bondia wenyewe kwa mkeo, sasa unashindwa kuelewa. Huyu bondia mbona yuko chumbani tu, hajui kuna watu mabondia huko. Tunawataka kina Mohamed Ali warudi uwanjani, sema amina, wako kina Tyson huko. Kikwete amejitahidi, rais mstaafu, amen. Lakini sitaki kuzungumzia marehemu. Maana mzee Mwinyi kafa, Nyerere kafa, Benjamin kafa, nizungumzie aliye hai, sema amina. Amekwenda amesaidia, lakini hakuna mtu anayesikiliza. Hakuna. Mpaka Mheshimiwa Kikwete akafanya nini? Akaondoka. Akamwambia, haya bwana, akili nywele, kila mmoja na nini? Ana zake. Kwa sababu wewe umefurahia sana kukaa kwenye nani ya mabati yako ya ajabu na manyasi manyasi. Hivi. Akitoka babu yako ametumia choo cha shimo mpaka leo hujakiacha. Wakati wenzako wanakaa vyoo vya kukalia hivi sasa, vya kukalia. Umenielewa ninachosema hapa? Wewe unaweza ukawa unaishi Dar es Salaam, lakini kuna mtu kijijini anaishi maisha mazuri kuliko wewe. Nimeamua kukuudhi ili uende ukafanye kazi.